Sema mikono ya mtu, mikono ya mtu, hata kama yuko kazini sasa hivi, hata kama yuko barabarani sasa hivi, nafungua milango ya simu, nafungua connection mbalimbali. Yakara, niguse, gusa madhabahu, gusa madhabahu kwa imani, gusa madhabahu. Yuko dada atakumbukwa, yuko dada atakumbukwa, na amekata tamaa, na amezalishwa ameachwa, amezalishwa ameachwa, na amekata tamaa, anajiona hafai kuitwa binadamu. Mungu amekukumbuka, usijute, usijute. Kuna watu wako sasa hivi wanakuja, kuna kibali kinakuja. Angalia mikono yako, angalia mikono. Jamani, saidieni watu hapo katikati. Kuna mikono ya watu wengi inaachiliwa, akidondoka sogezeni hapa. Kuna mikono ya watu inaachiliwa, kuna mikono ya watu inaachiliwa. Saidieni hapo katikati. Unaona upande huu, unaona upande huu, unaona, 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 unaona. Kuna mwanamke ananigusa, anasema Mungu tusaidie na biashara ya mume wangu, Mungu tusaidie. Angalia, angalia mikono yake, angalia mikono yake. Aliyekuwa anakufukuzia kuondoe, ameshindwa, ameshindwa. Saidia kule nyuma. Kuna nguvu inapita, kuna uwezo unapita, kuna mamlaka inapita. Hawatakuwa, hawatakuwa. Namuona mwanamke kaburini akiniambia sikumtaka huyu mwanamke kwenye boma, ni mzuri eti, alafu ana nyota, atamsaidia kijana kuinuka kimaisha. Nilimuua, niliwaua, na waua, hata mama yao nimewaua, nataka nimzike na yeye. Ana nyota eti, ana nyota eti, mikono yake huyo mwanamke itaachiliwa, mikono itoke kaburini, mikono itoke kila sehemu, iachiliwe sasa hivi, iachiliwe sasa hivi.
Nyosha mikono juu. Mmoja, gusa madhabahu. Rudisha hiyo mikono hapo nataka Mungu aonekane. Namaliza. Mbili, gusa madhabahu. Watu wengi wanapokea, wengi. Wengi. Kuna mtu akitoka hapa atakutana na simu ya baraka, mwingine atakumbuka na mtu ambaye hajawahi kumkumbuka. Jesus. Gusa tena ya tatu. Kuna mtu atakwenda kukutana na manyoka yaliyokaa kwenye nyumba yake, yatatoka na atakapoiwa ataona uwepesi. Kuna mtu mume wake yuko nyumbani na haonekani anachofanya. Huyu hapa namuona fahamu zake zinafunguliwa. Gusa madhabahu. Yuko mama ana mimba hapa. Kuna saa nasikia mtoto anapanda kwenye kifua huku juu. Nasikia sauti ikiniambia tutamla mtoto, tutamla mtoto, tutamla mtoto, tunavita naye, tunavita naye. Hakuna kula, hakuna kufa, hakuna kufa. Hiyo mimba ni kwa uwezo wa Bwana. Hiyo mimba ni kwa uwezo wa Bwana. Gusa ya nne, gusa ya nne. Kuna vifungo vinakatika vingi, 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 vingi. Raba. Gusa tena mkono wangu. Ya tano. Pokeeni nguvu za Mungu. Pokeeni nguvu za Mungu. Pokeeni nguvu za Mungu. Pokeeni nguvu za Mungu. Pokeeni uwezo wa Mungu. Navunja maagano kwenye ndoto. Saidieni huyo. Pokeeni nguvu za Mungu. Pokeeni nguvu za Mungu. Kila aliyekusahau akakukumbuke. Kila roho ya kusahaulika irudi sasa. Iondoke roho ya kusahauliwa. Gusa ya sita. Ya sita, rudisha huo mkono kwenye paji la uso. Ndiyo. Kuna watu watasikia vitu kwenye mapaji ya uso. Kama walikunenea. Ndiyo, unaona? Wewe shika paji la uso. Ndiyo. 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 Bado naona nguvu inapita kwenye mapaji ya uso. Yaani kuna mtu anashangaa. Wewe shangaa. Ndiyo. Unaona? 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 Naona malaika anapita, anagusa kiganja cha mtu, alafu anaingiza upako, anaingiza baraka. Ndiyo, kwenye paji la uso. Kibali ambaye hauna ije. Pepo la madeni kwenye paji la uso, pepo la kukataliwa, pepo la kuachika na kuachwa, pepo la madharau, toka, toka, toka. Rudisha ya saba. Chota nguvu unavyoweza kuchota kwa imani. Chota, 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 unaona? Chota, chota, unaona? Chota, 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 saidieni watu. So, chota, saidieni wadada kwenye mti. Chota, wewe elekeza mikono, chota, chota, chota. Kuna watu wanachota mpaka uzima. Chota, chota, hii hapo, hii hapo, hii hapo, hii hapo, hii hapo. Ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, ya saba, hii hapo, hii hapo, hii hapo. Kuna watu wanapita kwenye ardhi, wanakanyaga manyoka. Hii hapo, unaona, unaona, unaona mtu anapokea.
Watu kwenye ibada, nyanyua juu. Unaona? Wengi wanapokea. Wengi wanapokea. Wengi wanapokea. Oh my Lord, my God. Yuko mtu asubuhi akinyanyuka anasikia kisigino kinauma. Mwingine miguu. Nasikia sauti inaniambia wamekamata. Wamekamata. Wanataka kumuona kenza kwenye miguu. Kwenye miguu. Hiyo miguu ipone, kwenye kisigino, kwenye goti, kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye bandama, sehemu za siri, damu mlizokunywa za hedhi, mkitumia kwenye makaburi, nasema moto unapita, saidia huyo. Damu ya hedhi uliotumia kwenye masaidieni mtu Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kila mauti inatoka leo. Namuona mwanamke ananiambia usiniachishe huyu, ana akili, muone amemsaidia mume wake mpaka wamejenga na wanaanzisha kabiashara. Nani anawapa akili? Mbona hata vijana wangu hawana hii maendeleo? Kwa nini huyu mwanamke ana akili? Ni mume wake hata ni mkimya, hajui cha kufanya. Huyu mwanamke ndiye amefanya hii kazi. Nasema saidia, saidia huyo. Malaika wanapita, lazima wakajenge, lazima wakapokea mikono ya baraka, lazima, lazima. Kila mtu pokea, kila mtu pokea. Pokea sasa, pokea sasa, pokea. Jaa, jaa, jaa anointing, jaa nguvu, jaa, jaa, saidia huyo, jaa, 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 jaa. Jamani, watu wanafunika leo, jamani, watu wanafunika leo. Saidia, simame na nguzo, saidia, saidia kila kona. Natamka mtakapopanda kwenye magari, mtembee na nguvu hii. Mtakapoingia kwenye mabanda yenu ya kuku, mwingie na nguvu hii. Mtakapoingia kwenye biashara zenu, mwingie na nguvu hii. Mtakapoingia kwenye vyumba vyenu, mwingie na nguvu hii. Kila mmoja pokea. Shukuru Mungu, shukuru Mungu kwa nguvu zilizoingia ndani yako. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Wakati huo utakuwa tunaondoka. Mungu akubariki, akutunze, fika salama nyumbani. Tutakutana siku ya Jumapili. Tutakutana siku ya Jumapili. Kuna mwanamke ulimwambia juzi awepo, naomba Jumapili awepo mwenye mtoto. Katika jina la Yesu Mungu awatangulize. Fikeni nyumbani salama. Nguvu mlizopokea ziwe juu yenu. Mtakapokanyaga ardhi yenu, kila kitu mtakachokishika kiwe moto. Miguu yenu imiliki kila kitu ambacho kilikuwa kimetekwa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iwatangulie. Gari mtakaloingia, watakaopanda mapikipiki, walio barabarani, waume zenu ambao wako kazini, nategua mitego ya ajali, roho ya vita, mafarakano, roho ya kutopiga hatua, ninaharibu leo katika jina la Yesu. Mungu awafikishe nyumbani salama.